Ndani ya dakika 15 tu za kwanza watu wameshapiga mashuti matatu kwenye goli letu, wakati sisi tuko nyumbani lakini hatujapiga hata shuti moja la maana kwenye goli lao. Yaani kana kwamba sisi ndo tulikuwa ugenini. Tunashikilia roho kana kwamba hii mechi inaisha saa ngapi. Haiwezekani tunacheza robo ya kwanza ya mechi, robo ya pili ya mechi. Yaani timu ambayo wako wageni ndo wanatengeneza nafasi nyingi kuliko sisi. Kwa nini hizi nafasi ambazo tunazipata uziconvert? Hizi nafasi ambazo tunazipata sisi ndo tunategemea tuziconvert tupate magoli. Userious umepungua. Yaani userious, tumeshinda tumpata matokeo, yes. Ndani ya uwanja, ndani ya dakika 90 bado tunafanya yani mambo ambayo hayatakiwi kufanyika na timu kama ambayo tuna timu kama ya Simba. Tulipotoka kucheza ugenini, tulisema kwamba tulikubaliana kwamba timu yetu haijafanya vizuri. Yes, msemaji akaja front akasema tusiongee, timu imecheza vizuri, tumepata matokeo, timu imefanya vizuri, tumefanikiwa tulipotaka kufanikiwa, tulichotaka kufanya tumekifanya. Ila kiuhalisia timu imefanya vizuri. Timu ilicheza tu, yani ili mradi tupate matokeo turudi, tukapata goli moja. Hicho ambacho tutakuwa tukishukuru kwa sababu namna timu ilivyocheza kwenye ile game ya kwanza kwa kiasi kikubwa sana unaona kabisa kwamba mabadiliko ambayo yapo kwenye game iliyopita, namna tulivyocheza game iliyopita na namna tulivyocheza hii game ya leo. Yaani tumecheza vitu viwili ambavyo yani kama tumechukua ile game iliyopita tukaihamishia game ya leo, kwa sababu vitu vilivyotokea, aina ya makosa yaliyofanyika, aina ya jinsi timu inavyocheza, morali ya timu, makosa yaliyofanyika kwenye kushambulia, makosa yaliyofanyika kwenye kuzuia, aina za makosa ni zile zile.